Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akbara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya ni nambari 7 ndani ya surati Al-Mujadala, kauli ya Allah tabaraka wa taala kama alivyosema Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, iftataha Allahu hadhihi al-aya bil-ilmi wa khatamaha bil-ilmi. Alam tara anna Allaha ya'lam, ameifungua hivyo kwamba hivi huoni ya kwamba Allah anayajua, na akaifunga aya hii kwa kauli yake aliposema inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika ya Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Iftataha bililmi wa khatamaha bililmi, ameifungua aya hii kwa ilmu na ameifunga kwa ilmu, kwamba yeye ni mjuzi wa kila kitu kama ambavyo ameashiria katika aya hii. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, hivi uoni ya kwamba Allah anayajua yote yaliyomo katika mbingu na yaliyomo katika ardhi. Alhamza litakriri, lam harf nafy wa jazm wa qalb, tara fi'lu mudari majzum bila wa alamatu jazmihi harfu al-illa wa huwa al-alif wal fathatu qablaha dalilun alayha. Anna Allaha ya'lamu, anna litawkid wa lafdhu al-jalala ismuha wal jumla ya'lamu khabaru anna, anna wa ma dakhala 'alayha au anna wasmuha wa khabaruha sadda masadda maf'ulaini litara, kwa sababu tara ni katika fiili ambazo zinanasibisha mafuulu wawili, lakini kabla ya kutajwa mafuulu wake imekuja anna na ismu yake na habari yake, ambayo jumla hiyo inakuwa ndiyo mafuulu wawili wa tara. Wallahu a'lam. Alam tara anna Allah, hivi uoni ya kwamba Allah tabaraka wa taala ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, anavijua vilivyomo mbinguni na ardhini. Ma yakunu min najwa thalathati, Na wala hapatokuwepo na mazungumzo ya siri ya watu watatu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa yeye Allah atakuwa ni wanne wao. Wala khamsati, wala hakutokuwepo na mazungumzo ya siri ya watu watano, illa huwa thalithuhum, isipokuwa Allah atakuwa wasita wao. Wala adna min dhalika, wala uchache wa hayo yaliyotangulia, wala akthara, wala wingi wa hayo yaliyotangulia, illa huwa ma'ahum, isipokuwa yeye atakuwa pamoja nao, aina ma kanu, popote pale walipo. Thumma yunabbiuhum bima amilu yauma alqiyama, kisha Allah atawaeleza katika yale walioyatenda siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika ya Allah katika kila kitu yeye ni mwenye ujuzi, ni mwenye ilmu, anajua hivyo vyote. Ukiangalia aya hii kuna jambo ambalo mtu aweza akajiuliza, lakini wapo wengi ambao wamejiuliza, lakini kujiuliza kwao ni katika njia ya kutaka kutia makosa Qur'ani. Allah tabaraka wa taala aliposema ma yakunu min najwa thalathati, hapata kuwepo na mazungumzo ya siri ya watu watatu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa yeye atakuwa wanne wao. Wala khamsati, wala kutokuwepo mazungumzo ya siri ya watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa yeye atakuwa wasita wao. Wakauliza, lima algha fiha alibtidaa, lima ulghiya fiha alibtidau bilithnain, kwa nini kuanzwa na watu wawili? Tumeelewana eh? Kwa nini imeanzwa kwa watu watatu, siri za watu watatu? Ma yakunu min najwa thalatha, na wala ikuja ma yakunu min najwa ithnaini, si ndivyo eh? Imeanza watatu. Wakawa wanauliza kufari na mushakikun ambao wanataka kuitia makosa Qur'ani kwamba Qur'ani haijui hesabu, Qur'ani haijui hesabu, kwa sababu siri inaanza watu wangapi? Eh? Siri inaanza watu wawili, lakini Qur'ani kwa kuwa haijui hesabu imeanza watu watatu. Kwa nini isianze kwa watu wawili? Wa hiya awwal rutbatin min almutanajiin, hali ya kuwa ndiyo mwanzo wa watu kunong'ona siri. Siri ni watu wawili, wanaanza hivyo, wakawepo watatu, wakawepo wanne, wakawepo watano, 10 na kuendelea, lakini siri yaanza watu wawili, lakini Qur'ani imeanzia watu watatu. Hawakuishia hapo, wakasema lima ntakala min athalathati ila khamsa, kwa nini alipotaja siri ya watu watatu akusema siri ya watu wanne, akarukia kwenye siri ya watu watano? Ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabiuhum wala khamsa, akusema wala rabia, kakimbilia kwenye tano. Karuka ngapi? Eh? Karuka moja, karuka nne. Wakati taratibu ya hesabu ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita na kuendelea. Lakini Qur'ani kwanza imeanza na watatu, imeruka mbili, hapo hapo ikatoka kwenye tatu ikaruka ikaenda kwenye tano. Lima lam yatajawaz al-khamsa kama tajawaza thalatha, kwa nini haikuruka tano kama ilivyoruka kule kwenye tatu, ikaiacha tano nayo ikaruka, lakini baada ya hapo ikaruka ikaangukia kwenye tano. Lima lam yakul min najwa thalatha wa yaqifu inda dhalika, kwa nini isisemwe tu Ma yakunu min najwa thalatha, hakutokuwepo na siri ya watu watatu illa huwa rabi'uhum. Alafu ikaruka ikaenda mbali tukasema wala adna min dhalika, wala uchache wa hiyo tatu ilikuwa yatosha bila kutajwa tano. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala adna min dhalika wala akthar, ilikuwa yatosha. Lakini baada ya kuruka hivyo akataja na tano. Ilikuwa kuna sababu gani kutajwa wala khamsati wakati nne imerukwa? Vingerukwa vyote ikawa hii sentensi ingetosheleza. Hakuwepo na siri ya watu watatu isipokuwa yeye atakuwa wanne, wala haitokuwepo siri ya wachache wa hao watatu au wengi ya hao watatu isipokuwa Allah atakuwa pamoja nao. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maneno ni mengi sana katika suala hili, lakini aqwalul ulama nazo pia zimekuja nyingi katika kuzungumzia hivi. Baadhi ya ulama wanasema sababu ya aya hii kuteremshwa, washirikina walikusanyika wakiwa katika makundi ya idadi hizo mbili zilizotajwa. Walikuwepo baadhi wamesimama watatu watatu wakinong'ona, kuna wengine walikuwa wamesimama watano watano wakinong'ona, wao wakihisi kwamba hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoyajua, kwa sababu wangelikusanyika kwa pamoja, kundi lao kubwa lile lingeweza kujulikana kwamba jamaa wamesimama sehemu fulani. Lakini watu kama wako kwenye mazungumzo, wale wamesimama watatu, wale watano, wale watatu, watano, wajua tena wanafiki na washirikina waliokuwa. Kwa hiyo baadhi ya ulama wanasema ndipo Allah tabaraka wa taala akateremsha vile vile kama walivyokusanyika katika kumteta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi yao kama muujiza. Waqila innahu ijtamaa thalathatu nafari min Quraish, baadhi wengine wanasema walikusanyana watu watatu katika Quraish, wa hum Rabia wa Habibu ibn Amri wa Safwan ibn Umayya yawman kanu yatahaddathuna faqala ahaduhum, walikuwa wakizungumza watatu hawa, mmoja wao akasema atara Allah ya'lam ma naqul, akawaambia wawili, hivi mna uhakika kwamba Allah anayajua haya tunayosema hapa kwenye siri? Faqala al-akhar, mwingine akasema ya'lamu ba'dha wala ya'lamu ba'dha, huyo Allah atakuwa ajua baadhi, mengine hayajui. Wakala thalith, watatu akasema in kana ya'lamu ba'dhan fahuwa ya'lamu kulla, ikiwa anajua baadhi basi yeye anajua yote. Fanazalat, ndipo iliposhuka aya hii. Lakini wengine wamesema sababu ya kutajwa namba tano baada dhikri thalatha, baada ya kutajwa namba tatu na baada yake maneno wala akthara, hali ya kuwa hiyo lingetosheleza kushilia tatu bila kutajwa tano. Baadhi yao wanasema kwamba imetajwa namba tano kwa sababu ina khawas katika adad, katika hesabu, kwa sababu namba tano ndiyo namba chache ambayo inakusanya witiri tatu kwa pamoja na jumla yake ikawa witiri. Lakini namba tatu ni witiri, lakini inakusanya witiri mbili ambayo jumla yake ni shufa. Witiri mbili zinazopatikana kwenye namba tatu, witiri ya kwanza ni ipi? Moja. Witiri ya pili tatu, ukijumlisha umepata shufa au umepata witiri? Umepata shufa. Kwa hiyo hii haina muhimu. Allah akataja namba tano ambayo ina witiri ngapi? Ina witiri tatu, na ukizijumlisha zote unapata witiri. Witiri ya kwanza ya tano ni ngapi?
Moja. Witri ya pili, tatu jumlisha moja, nne. Witri ya tatu, tano jumlisha nne, umepata witri. Wenyewe wanasema ni aslul autar, ambayo ina witri tatu, alafu ukizijumlisha zinapata witri. Wakaacha kwenda kwenye saba, Allah akaacha kwenda kwenye saba kwa sababu ili watu wasihisi, baadhi ya mufasirina wanasema hivi, ili baadhi ya watu wasihisi kwamba saba ni namba yenye khawasi kubwa, watu wakawa wanaipondokea hiyo, kwa sababu mbingu ziko ngapi? Ardhi, siku kwenye wiki, mtoto amrishwa miaka mingapi kuswali? Wametaja mambo mengi ulama. Kwa hiyo ili watu wasihisi kwamba saba ina baraka fulani, ndio maana kuitaja akishiria na tano, kwa sababu ndio witri chache ambayo ina witri tatu ndani yake, na witri zenyewe ukizikusanya unapata witri vile vile. Wallahu aalam. Kuna akwali nyingi ulamaa ambazo wamezitaja, lakini baadhi yao wakataja wakasema Allah tabaraka wa taala ametaja tatu na akaenda kwenye tano moja kwa moja bila kutaja nne, kwa sababu angelitaja nne maana yake kungekuwa na tikirari, tena kungekuwa na tikirari ambayo kungepatikana ndani yake herufi nne za halq, herufi nne za kwenye koo katika tajwidi. Tumeelewana eh? Mfano angesema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala arba'atun illa huwa. Umeona, arba'atun ingekuwa inapatikana huwa rabi'uhum, sio? Tuenda sawa? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hayo inakuja hivyo. Alafu angetaja nne tena wala arbaa, maana yake kuna rabi'uhu alafu kuna arbaa. Ukiziangalia hizi ni tikrari ambazo ukizikusanya zote unapata ndani yake kuna herufi nne za halki ambazo hata wana lugha ya Kiarabu wamekosoa swala hili, kuleta neno lenye tikirari ambayo kunapatikana harfu la halq arbaa. Aka moja akatia dosari katika beti ya Abu Tammam akasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha lubtuhu lubtuhu wahdi. Karimun mata amdahuhu amdahuhu hu hu. Hizi ni katika hurufu al-halq, ziko nne, alafu ziko mbili, alafu kaleta tena neno hilo hilo amdahuhu walwara ma'i. Kwa hiyo umezifanya harufu al-halqi ziko ngapi? Ziko nne kwenye tikirari kwenye sentence moja. Hii ni aibu katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yeye pia kwa sababu Qur'ani imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu, kwa hiyo akafuata mfumo ule ule kama ilivyo lugha yenyewe, siri zake, aibu zake kuzikwepa na kila kitu. Ndiyo maana hakutaja wala arbaatu illa wa huwa khamisuhum, hakusema hivi kwa sababu isije ikafuatana arbaatu wa rabiuhu, ikawa kuna herufi nne za halki kwenye tikirari ya maneno mawili haya. Wallahu a'lam. Kuna maneno mengi ya wanazuoni katika suala hili. Ma yakunu min najwa thalathati, na wala hakutakuwepo maneno ya siri ya watu watatu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa yeye Allah atakuwa ni wanne wao. Kisimama wawili, watatu, wanne, basi Allah atakuwa anaongeza idadi yenu. Wala khamsati, wala haitokuwepo mazungumzo ya siri ya watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa yeye atakuwa Ni wasita wao. Na tunaona thalatha na khamsa zinakuwa na tau taanithi. Tumeelewana eh? Wenyewe wanasema katika babu al-adad katika Alfia ibn Malik rahimahullah, al-adad yukhalifu al-ma'dud, ikiwa wanaozungumziwa ni wanaume basi nambari yao itakuwa na uke, itakuwa na taanithi. Tumeelewana eh? Na watakaokuwa wanazungumziwa wanahesabiwa ni wanawake, basi namba zao zitakuwa za kiume. Hii ndio lugha ya Kiarabu, ni lugha ya ajabu. Tumeelewana eh? Utasema raaitu arbaa nisai, raaitu arbaa nisai wa raaitu arba'ata rijali. Aladadu yukhalifu al-ma'dud. Ni kosa kilugha mtu akasema raaitu arbaa rijali wa raaitu arba'ata nisai, ili ni kosa kilugha. Aladadu yukhalifu al-ma'dud fi tadhkirihi wa ta'nifihi. Ikiwa amezungumziwa amehesabiwa ni mwanamke, idadi yake itakuja ya kiume. Ikiwa amehesabiwa ni mwanamume, idadi yake itakuja ya kike. Na ndio hapa ma yakunu min najwa thalathatin min al-ashkhas au min an-nas illa huwa rabi'uhum, isipokuwa yeye Allah atakuwa ni wanne wao. Waweza ukajiuliza kwa nini hapa imekuja rabi'uhum, haikuja rabi'atuhum? Tumesema kwamba al-adadu yukhalifu ma'dud. Kwa nini hapa kuja illa huwa rabi'atuhum? Hapana, imekuja ni wasfu, ni sifa. Illa huwa Allahu rabi'uhum, hii ni sifa, na sifa yatba'u al-mawsuf fi tadhkirihi wa ta'nihi. Chenye kusifiwa kikiwa cha kike, sifa yake nayo itakuja ya kike. Chenye kusifiwa ikiwa cha kiume, sifa yake nayo itakuja ya kiume. Ndio maana ya hapa illa huwa rabi'uhum. Inatofautiana huko khamsa. Hii ni habari nyingine na hii ni habari nyingine, pamoja zote zinakuja katika hesabu, zinatofautiana. Wala khamsatin, wala kutokuwepo na maneno ya siri ya watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa yeye Allah atakuwa wasita wao. Wala adna min dhalika, wala uchache wa hiyo, wala akthara, wala wingi, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, isipokuwa Allah atakuwa pamoja nao popote pale walipo. Hii ni moja ya dalili ya Ashaira, al-Ashaira wal-Mu'tazila, ambao wanastabili na kipande cha aya hiki kwamba Allahu fi kulli makan, Allah yuko sehemu yoyote. Ukiuliza aina Allah, utakwambia Allahu fi kulli makan, Allah yuko sehemu yoyote yupo Allah. Na mwenyewe ameelezea kwenye surati Mujadala, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, popote walipo Allah atakuwa yuko pamoja nao. Kwa hiyo Allah yuko sehemu yoyote, lakini hili ni kosa. Maiyatullah fi hadhihi alaya maiyatul ilmiya, ilmu ya Allah ya kumjua mja wake alipo ndio inazungumziwa hapa, si kwamba yuko Bennett naye kama ulivyokuwa Bennett wewe na mimi hapa, si hivyo. Ilmu Allah yashmalu jamii al-aqwan wal ahwal, ilmu ya Allah popote ulipo huikwepi, anakujua. Lakini hii haimaanishi kwamba Allah yuko kila sehemu, bali nususi zote zimekuja kuonyesha kwamba Allah yuko mbinguni. Aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardh, je, mnaaminika na yule ambaye yuko mbinguni kuwateremshia ninyi adhabu yake? Na salimika, mnaaminika? Kwa hiyo aya zote zinaonyesha hivyo, bali hata fitra ya kibinadamu inaonyesha Allah yuko mbinguni. Katika moja ya asbabu ijabati dua rafu alyadaini, katika moja ya sababu za mtu kujibiwa dua yake ni kuinua mikono na kuomba dua. Unainua mikono kwenda wapi? Unatawassal na alipo Allah tabaraka wa taala, rabbana atina. Kimaumbile inaonyesha hivyo kwamba Allah yuko mbinguni. Kimaumbile hakunapo yoyote anaomba dua akapeleka kokote Mungu alipo kwamba rabbana atina fi dunya hasana, kwa sababu Allah yuko kila sehemu. Kimaumbile haiko hiyo, sote tunatawassal na alipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, rabbana, na unyenyekevu ni maumbile ya kila binadamu, sio Muislamu, hata sio Muislamu anapotabarra kwenye shida, basi aangalia mbinguni, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa kimaumbile ya kutambua kwamba Allah yuko mbinguni. Arrahman ala al-arshi istawa. Bali alikuja jaria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Qalat fi samaa, yule kijakazi akasema Allah yuko mbinguni. Man ana, mimi ni nani? Anta rasulullah. Qala atiqha fa innaha mu'mina. Mtume akamwambia sayyidi wake, mwache huru huyu, ameshakuwa muumini mpaka anakiri na kujua kwamba Allah yuko mbinguni na mimi ni mtume wa Allah. Huyu tayari ameshakuwa muumini, hafai kuwa tena mtumwa huyu. Hali ziko hivyo, bali maumbile yako haya. Kwa hiyo hii ni ilmu ya Allah, ilmu Allah ashami likulli kaun au likulli shay. Ilmu ya Allah imefunika kila kitu. Maana yake hata ujiingize kwenye kichochoro, kwenye shimo, Allah atakujua unachofanya kule, atakujua unalolisema kule ndani ya shimo. Elimu yake haipituki. Ahata kulla shay'in ilma, Allah amezunguka kila kitu kwa elimu yake. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha Allah atawaeleza na kuwaambia yale walioyafanya siku ya Kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, na Allah yeye katika kila kitu ni mjuzi, ana ilmu kubwa ya kujua lolote ambalo linafanya, mpaka najwa ambazo watu wananong'ona, wanazungumza kwa siri, Allah pia anazijua. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hivi waone wale ambao wamekatazwa kuteta na kuzungumza kwa siri na kunong'ona, waone hao waliokatazwa kunong'ona. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanarejea katika yale waliokatazwa nayo. Imekuja kwa sighatu mudhari, thumma yauduna lidalalati ala takarruri audihim wa tajaddudihim, kisha wakarejesha katika yale ambayo wamekatazwa nayo. Wayatanajawna bilithmi waludwan wa ma'siyati rasul, na wakawa wananong'ona katika dhambi na uadui na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna hadithahum yaduru haula almakri walkaidi bilmuslimin, ambao mazungumzo yao yalikuwa ni jinsi ya kuwashinda na kuwaadhibu na kuwateketeza Waislamu. Aya hii ilizungumziwa zaidi Mayahudi ambao walikuwa na Hali hizo za kuwateta, kutaka kuwamaliza Waislamu, wa maasiyati rasul, lakini vile vile minong'ono yao ilikuwa katika kumwasi mtume, kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba haifai kushikamana na maelekezo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao jambo hili walioambukiza wanafiki, nao wakawa ni hivyo hivyo, nao kama Mayahudi wakawa nao wanakaa vikundi kundi kuzungumza na kuteta katika mambo ya dhambi, wal udwani na uadui wa maasiyati rasuli, na kumwasi na kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jauka hayyauka, na wanapokujia wewe kukusalimia, bima lam yuhayyika bihi llah, katika njia ambayo hajakukusalimia hivyo Allah tabaraka wa taala, wala hajafundisha kusalimiana hivyo Allah tabaraka wa taala. Mayahudi walikuwa na salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanafiki nao walikuwa na salamu, an'imi sabah. Mayahudi wao walikuwa wakisema assamu alaika, assamu alaika ay almaut, walikuwa wakisema hivi, au wakisema an'im sabah, yani wanaleta zile salamu za kijahilia ambazo Waarabu walikuwa wakisalimiana, wanafiki walikuwa wakileta hizo kuonyesha kwamba mtume yeye si Mwarabu, aweza kaathirika pia na salamu zile za zamani, lakini kumbe lengo lao ni kutotaka kuenea ile assalamu alaikum ambayo ni mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, mafundisho ambayo yana dua njema ndani yake. Unapomwambia mwenzio assalamu alaika falaka ashar, ukimwambia assalamu alaika au alaikum unapata thawabu 10. Ukimwambia mwenzio assalamu alaikum wa rahmatullah una thawabu 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na thawabu 30, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake mnaombeana dua, lakini hapo hapo Allah naye anawalipa malipo makubwa. Kwa hiyo wanafiki hili liliwaumiza, na Mayahudi nao waliokuwa wakishirikiana nao pia waliwaumiza. Kwa hiyo wakataka kuwatoa umma huu kwenye fadhila kuwapeleka kwenye radhila. An'im sabah au assamu alaykum, wakimwombea mauti Mtume. Assamu alayka maana mauti ya kukute, uharakishiwe mauti, maana yake uondoke, sisi tumekuchoka. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wayatanajauna bilithmi waludwani wa maasiyati rasul, na wananong'ona katika dhambi na uadui na kumwasi na kumwakhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jauka hayyauka, na wanapokujia wewe ukusalimu, bima lam yuhayyika bihi llah, katika sampuli ambayo Allah hajakukusalimia hivyo. Kana alyahud yatuna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa Mayahudi wakimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaquluna assamu alaikum badala min assalamu alaikum, wakisema salamu alaikum badala ya assalamu alaikum. Wasamu almautu. Kwa hiyo walikuwa wakisema hivi. Falamma nsarafu qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, walipoondoka Mtume akamwambia mke wake, umesikia walivyosema hawa? Faqalat ya Rasulullah, ni umewasikia hawa walivyosema?
Faqala laha, Mtume akamwambia Aisha, ma sami'ti ma qultu lahum, kwani kusikia na mimi nilivyowajibu? Inni qultu lahum wa alaykum, mimi niliwajibu kawaambia nani juu yenu. Maana Aisha alipata wasiwasi kwamba Mtume labda amewaambia wa alaykum salam. Hal sami'ti ma qultu lahum, je, umesikia na mimi nilivyowajibu? Qultu lahum wa alaykum, kama umeniombea mauti na mimi pia nimeombea mauti. Assalamu alayka, na mimi nimesema wa alaykum, na iwe juu yenu. Sasa kama mmeniombea amani na nyinyi juu yenu amani, kama mmeniombea mauti na nyinyi pia mwe juu yenu. Lakini mkumbuke kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah inakwenda. Inni qultu lahum wa alaykum fayastajibu Allahu li fihim, mimi nimewajibu na nyinyi juu yenu, na Allah atanijibu mimi kwa wao. Wala yastajibu lahum fiyya, na Allah wala hatowajibu salamu yao na maombi yao juu yangu mimi. Mimi yangu nitajibiwa na Allah, utakufa kama wamesema sawa, lakini dua yao haitojibiwa kwa mimi kunipata. Wayaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, na wanasema katika nafsi zao, mbona Allah hakutuadhibu katika yale tunayoyasema, wakikusudia zile sehemu zao kwamba Muhammad kama ni mtume wa kweli, na sisi twanong'ona, twamteta, twapanga mipango mibaya, na yeye anasema ni mtume wa Allah, mbona Allah hajatuadhibu kwa yale tuliokuwa tukiyasema? Wayakuluna fi anfusihim, na ujisemea wao kwenye nafsi zao, laula yuadhibuna Allah, mbona hatujaadhibiwa na Allah bima naqulu, katika yale tunayosema. Falau kana nabiyan haqqan, laiti Muhammad angelikuwa mtume wa kweli, la adhabana Allah, Allah angetuadhibu, Allah angetuadhibu. Ala hadha alkalam, juu ya haya maneno tunayoyasema, kwa sababu kwa mwasi, kuwazungumza siri, kwa madhambi, uadui, kupanga uadui na kila kitu, lakini Allah tuadhibu, twaishi kama kawaida. Hii ni dalili kwamba Muhammad si mtume wa kweli, kwa sababu ingelikuwa ni mtume tungeadhibiwa. Allah anasema hasbuhum jahannamu yaslaunaha, inawatosha wao moto wa jahannam ambao watauingia. Ni adhabu tosha kuliko kuadhibiwa hapa duniani, kuangamizwa. Hasbuhum jahannam yaslaunaha, tawatosha wao jahannamu ambao wataingia. Fabisa almasir, na ni mashukio mabaya mno kushukia katika moto wa jahannam. Imekuja kwa fi'li dhamb, bisa fi'lu madhi lidhambi, kwamba ni mashukio mabaya kabisa. Mtu hajaposhuka mashukio ya namna hiyo, wala hatoshukia mashukio mabaya kama mtu atakavyoshuka kwenye moto wa jahannam. Kwa hiyo ni sehemu mbaya ambayo yatosha kuwa ni adhabu kwa yale waliokuwa wakinong'ona na kuteta katika dunia. Fabisa almasir, na ni mashukio mabaya mno kushukia katika moto wa jahannam. Kanu yaquluna law kana Muhammadun nabiyyan lama amhalana Allah, walikuwa wakisema sana kama Muhammad angelikuwa ni mtume basi Allah asingetupa muda sisi, bisabihi, kwa kumtukana kwake, walistighfafi bihi, na kumdharau, wajahalu anna albari, na wakajingika kwamba Mwenyezi Mungu halima ni mpole, la yuajilu luquba, harakishi kuadhibu, liman sabbahu, kwa yule mwenye kumtukana yeye Allah. Fakaifa man sabba nabiyya, ni vipi ataharakisha kwa yule anamtukana mtume, wakati hata anapotukanwa yeye mwenyewe Allah harakishi kuadhibu, anawapa muda.
Je, yule amemtukana mtume ataharakisha kwa nini? Kama yeye mwenyewe atukanwa na achukua haraka hatua, anawapa muda. Kwa hiyo hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo hivyo, mtukaneni, dharauni, lakini hasbuhum jahannamu yaslaunaha fabisa almasir. Imethibiti katika hadithi sahihi, la ahad asbaru ala aladha min Allah. Imekuja katika hadithi katika Sahihi Bukhari, Mtume anasema hakuna yoyote mwenye subra na uvumilivu juu ya maudhi kumshinda Allah tabaraka wa taala. Yad'una lahu sahiba walwalad au yad'una lahu sahibata walwalad, walimwengu wanamfanya yeye ana mke na ana mtoto, wa huwa yuafihim wa yarzuquhum, lakini awapa afya njema hao hao na awapa riziki hao hao walimwambia Allah na mke. Faanzala Allahu taala hadha kashfan lisarairihim, Allah akateremsha hili kufedhehesha na kufedhehesha zile siri zao na kuondoa yale ambayo yalikuwa yamefichikana na kuyadhihirisha, wa takriman lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma imhaluhum fi dunya, ama kuwapa muda kwao duniani, famin karamatihi sallallahu alaihi wasallam ala rabbihi, ni takrima ya Allah kumkirimu mtume wake, likaunihi ba'da rahmatan lilalamin, ya kuwa mtume yeye ameletwa aliyekuwa ni sikitiko na rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo hata makafiri wanapata rehma na upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuja Muhammad imekuwa ni sababu kwa umma huu kutoangamizwa kwa mkupuo mmoja kama walivyofanya wengine. Hii ni kwa sababu ya rahma ya Muhammad. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wasiseme kwamba mbona hatuadhibiwi katika yale tunayosema. Ni kwa rahma ya Muhammadi. Muhammad ameletwa ni rahmatan lil alamina, ni sikitiko na rehma kwa walimwengu wote. Ndio maana hawakuadhibiwa kwa mkupuo kama walivyofanya wenzao, lakini hasbuhum jahannam yaslaunaha fabisa almasir. Ya ayuha alladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bilithmi waludwani wa ma'siyati rasul watanajaw bilbirri wattaqwa. Baada ya kuelezewa wanafiki na Mayahudi namna walivyokuwa wananong'ona katika dhambi, wadui, kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akawageukia waumini kwa kuwapa taujihati wa irshadat. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha tanajaitum, mnapozungumza kwa siri, mnaponong'ona, fala tatanajau bilithmi, msinong'one katika mambo ya dhambi, wal udwani, na uadui, wa maasiyati rasuli, wala msinong'one katika kumwasi na kumpinga Mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, na nong'oneni katika mambo ya kheri na ya uchamungu. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, alladhi ilaihi tuhsharuna, ambaye kwake yeye pekee ndiko mtakusanywa, kwake yeye pekee ndiko mtakusanywa. Kwa hiyo mazungumzo yenu ya siri yasiwe katika kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala siwe katika mambo yenye kuleta dhambi na kufanya uadui. Mnaponong'ona iwe manong'ono yenu ni katika mambo ya kheri, birri, taqwa, taa, ittiba'u rasul wa ghairiha, iwe katika njia hiyo. Naam, wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, mwogopeni Allah ambaye kwake yeye pekee mtakusanywa. Aya hii imemalizika hivyo kuwatisha wale ambao wananong'ona kwamba wanong'one katika njia nzuri.
Kwamba mwogopeni Allah kwenye mazungumzo yenu hayo, kwa sababu Allah hafichiki na hayo mnayoyanong'ona. Allah hafichiki. Waweza ukamficha mwenzio, waweza ukafanya siri kwa mtu fulani, lakini si kwa Allah tabaraka wa taala. Bali imekuja adabu za kunong'ona kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha kana ithnan, wanapokuwa watu wana, idha kana thalatha, wanapokuwa watu watatu, basi wasinong'one wawili bila ya yule mwenzao watatu. Hii ni adabu ya kunong'ona. Wanapokuwepo watu watatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wawili wasinong'one duna thali, pasi ya yule watatu. Na tunaweza tukalichukulia swala hili ni jepesi, lakini linaondoa mapenzi kwenye moyo wa yule mtu wa tatu. Na sio kunong'ona tu, mwaweza mkawa watu watatu, wawili wa kabila moja na huyu mmoja wa kabila jingine, au wakazungumza kikabila, ile pia kunong'ona, mnamtia huzuni yule mwenzenu. Kama ipo lugha ya kuwaunganisha nyote watatu kuzungumza kwa wakati ule, basi zungumzeni lugha ile yote, ili yule asihisi kwamba amepigwa chenga, na ni mwanadamu yote atahisi. Kwa nini tuna lugha iliyokutanisha sisi watu watatu tulizungumzia jambo hili? Mbona wenzangu hapa hapa wamebadilisha lugha yao, hapa itakuwa nazungumzwa mimi. Shetani ana kawaida hiyo, na yawezekana wale wawili hawakuteta, hawakuzungumza mabaya, yawezekana wamezungumza mazuri, tena yawezekana ya kumsaidia yule yule ambaye hakusikia lugha ile, lakini shetani alipokuwa na nguvu lazima atamshawishi yule yaliyosemwa sio hayo au adanganya. Wanapokuwepo watu watatu wasinong'one wawili pasi ya yule watatu, ni kosa, mnaondoa mapenzi kwenye nyoyo. Wanapokuwa watatu, wale wawili wasizungumze kilugha chao bila yule mwingine kukusikia. Kama uko kwenye grupu moja pale, zungumzeni lugha ambayo wote mtakuwa mwasikia. Hii inajenga mapenzi zaidi na inajenga ukaribu zaidi. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, mwogopeni Allah na mcheni Allah ambaye kwake yeye pekee ndiko mtakusanywa. Maana yake mkikusanywa, si amekwisha, mtakwenda ulizwa zile najwa zenu, zile maneno ya siri mliokuwa mkinong'ona. Ndio maana ya kuishia hivi aya. Taulizwa, nyinyi mlikuwa na mwenzenu siku ile mlinong'ona mkamteta, nyinyi mlikuwa na fulani mkafanya hivi, nyinyi mlikuwa mhamasishana kumwasi Mtume kwenda kinyume na taratibu fulani. Maana ya kwamba mtakusanywa, maana yake mtaelezwa yale yote mliokuwa mkiyateta na kunong'ona. Allah tufanyie wepesi katika haya. Innama najwa mina shaitani, hakika si nyinginelo minong'ono hutokana na shaitani. Ukiona watu sauti chemba, mwenzao umemwacha hapa na kitu hapa, hapa na kitu. Kwa nini hamzungumzi pale kwa mzee na nyinyi mko pamoja? Sauti watu chemba, sio chemba zote jamani, eh? Sio chemba zote, lakini chemba nyingi zinatokana hivi. Innama najwa, hakika minong'ono, mina shaitani, kutokana na shaitani. Liyahzuna alladhina amanu, ili apate kuwahuzunisha wale ambao wameamini, kwa sababu wanafiki walikuwa nalo hilo sana, na Mayahudi pale Madina walikuwa nalo. Sasa watu hakujulikani kwa zungumzwa nini. Maana yake sasa wale Waislamu wanyonge wale wanahisi, na ukiangalia kwenye kundi lile la wanafiki pale Madina walikuwepo na wazito, watu wazito, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mtu mkubwa Madina. Kwa hiyo kundi lake lilikuwa saa yote watu mara wamitana, njoo basi fulani, njoo, watu wakiana.
Alafu atoka hapa arudi tena kwenye kundi la Waislamu baadaye, lakini haipo mwingine pale katika wale imani sana, hawaiti sasa yote nong'ono kwa fulani fulani. Kwa hiyo ukiangalia sasa Waislamu wale jamaa wanaishi gani wale? Sisi tunatoka Maka tunakuja huku na Mtume, mbona waitana wenyewe saa nyingine kuna nini au hawatutaki? Innama najwa minashaitani liyahzuna alladhina amanu, minong'ono hii inatokana na shetani kwa ajili ya kutaka kuwahuzunisha wale ambao wameamini. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, lakini shetani hatakuwa na uwezo wa kuwadhuru wao chochote ila kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Wala hiyo minong'ono, walaysa bidharrihim shay'an, hazitoweza kuwadhuru wao waumini kwa chochote illa biidhnillah, na wanong'one mpaka midomo yegwani na michachu, lakini hawawezi kuwadhuru waumini kama Allah hajakubali. Na hii minong'ono ilileta baadhi ya mambo Ghazwatul Ahzab au Ghazwatul Khandaq, walikusanyana makundi mbalimbali, Makuraishi na makabila ya Taif baadhi yao na Mayahudi, wote walikusanyana na wakakubaliana waivamie Madina. Lakini walipoivamia Madina kuizunguka, Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akapata utaalamu mpya wa kuichimba Khandaq mji wa Madina. Ndio maana ukaitwa Ghazwatu Khandaq. Ilikuwa mwaka wa 5 wa hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaalamu huu Waarabu hawakuwa nao kipindi hicho, bali Salman Farisi alikuwa ana utaalamu huo kutoka katika miji ya Faris. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kwetu tunapohisi kwamba kuna maadui wanataka kuvamia na sisi tuwahisi wana nguvu, miji yetu sisi tulikuwa tuwaizungusha mahandaki. Kwa hiyo maadui wakija hawawezi kupenya kuingia mjini, na yule ambaye atakuwa kimbelembele ataingia hatoki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia jambo zuri, kwa sababu Makuraishi, Mayahudi na wanafiki tayari wamekubaliana kwamba waivamie Madina. Ikaanza Madina kuzungushiwa mahandaki, kuzungusha mji wote wa Madina. Na kweli walikuja wale mabwana, kufika kundi kubwa hawakupata pa kuingia, wakawa wamezunguka ile Madina. Allah tabaraka wa taala akaleta upepo mkali ukaizua yale mahema yao, wakarushiwa michanga na vijiwe kwenye macho yao, wakapigana, wakatawanyika. Vita hii haikupigwana kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliteremsha jeshi lake mwenyewe analolijua. Ndio haya Allah anasema hayo manong'ono yao, hizo siri zao wanazozungumza, walaisa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, haziwezi kuwadhuru wao waumini, hata wazungumze siri, wapange mikakati ya vipi kwa siri zao, lakini haziwezi kuwadhuru waumini illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Allah akitaka wadhurika watadhurika, kama alivyotaka baadhi ya waumini kudhurika pale Uhud, walidhurika, na Mtume mwenyewe pia alidhurika pale Uhud kwa sababu alitaka na kwa kusudio maalum, si kwamba Allah alishindwa. Allah alitaka kuonyesha waumini kwamba ushindi wenu utaendana na kumtanguliza Allah na mtume wake katika kila kitu. Baadhi ya masahaba walikengeuka amri ya mtume pale Uhud alipoambia simameni juu ya mlima msiteremke, hata mkiona tumeshinda mpaka niwaambie. Walipoona Waislamu wanashinda wakateremka kuja chukua ngawira. Allah tabaraka wa taala akaondoa msaada wake, kana kwamba Allah anawaambia mlikuwa mashinda kwa sababu ya mimi, mmekataa kusikiliza mtume wangu, sasa nawaachia nguvu za kibinadamu kwa nguvu za kibinadamu, shindane wenyewe. Wakaachiwa. Matokeo yake ilikuwaje? Ikageuka ushindi kutoka kwa Waislamu ukawa kwa makafiri, wakapigwa.
Mtume akavunjwa meno yake ya mbele haya, miguu yake ikatolewa damu kwa sababu ya makosa waliowafanya baadhi ya masahaba. Lakini vile vita ambavyo Waislamu wamesimama imara kumtanguliza Mtume kwenye maamrisho yake na Allah tabaraka wa taala, hawashindi kwa sababu hawapigani wao, anapigana mwenye dini hii Allah tabaraka wa taala. Na hilo ni katika kila jambo, achia kwenye vita, hata kwenye maisha ya kawaida. Utakapokengeuka na vile Allah anavyotaka, atakuacha bila msaada wake. Lakini utakapojifungamanisha na amri za Allah na mtume wake, siku zote utakuwa na Allah. Man kana ma Allah kana Allahu ma'ahu, yoyote atakapojiweka na Allah pamoja, Allah naye atakuwa pamoja naye. Ukijiweka mbali na Allah, na Allah naye atakuwa mbali naye. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'u ghayra sabili mu'minin nuwalli ma tawalla, ataachwa na Allah tabaraka wa taala kule anapoelekea, kwa sababu amekataa kufuata njia ya mtume na njia ya waumini. Kwa hiyo innama najwa minashaitani, hakika ya minong'ono ghaliba kutokana na shaitani. Liyahzuna alladhina amanu, kwa ajili ya kuwahuzunisha wale walioamini. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, na wala haitowadhuru wao waumini chochote illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah pekee wategemee Waislamu, kwa Allah pekee. Kalimatul iman wal islam idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Neno imani na Islam vinapokutana iftaraqa, wa idha iftaraqa ijtamaa. Umeelewa maana yake? Inapotajwa imani na Islam, basi kila moja inachukua maana yake peke yake. Inapotajwa moja, zote zinakubaliana. Kwa hiyo hapa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, waweza ukasema kwa Allah pekee wategemee Waislamu, waweza kusema wategemee waumini, kwa sababu hapa iftaraka, idha iftaraka ijtama. Lakini kule aliposema Allah tabaraka wa taala, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, kila mmoja pale kwa sehemu yake na tafsiri yake, kwa sababu ijtama iftaraka kwenye tafsiri iftaraka, lakini idha iftaraka ijtama fi tafsir. Sisi tumeelewana, hii ndio maana yake. Kwa hiyo almu'minun hapa ni Waislamu, waumini, yote ni sawa, kwa sababu imetajwa peke yake, maana zote mbili zinakubali. Zinapotajwa kwa pamoja, kila moja zinatofautiana, kila moja inachukua maana yake ya halisi. Inapotajwa moja, kila moja inachukua, inapotajwa pamoja, kila moja inachukua maana yake halisi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah pekee wategemee Waislamu na waumini. Imekuja kwa hasri, kwa kutangulizwa al-ma'mul na kucheleweshwa al-amil, bimaana falyatawakkalul mu'minuna ala Allahi, basi wategemee Waislamu na waumini kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ingekuja hivyo ingekuwa imeondoa ile hasri, ingelikuwa wategemee kwa Allah na kwa mwingineo, wana uwezo wa kutegemea. Unaposema waliyatawakkali almu'minuna ala Allahi, maana yake ingelijuzu kutegemewa kwa Allah na kutegemewa kwa mwingineo. Lakini ilivyokuja wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, hii imekata kabisa kwamba kwa Allah pekee ndiko kunakostahili kutegemewa kwa waumini, kwa Allah pekee.
Wanasema takdimu mahaquhu atakhir, kama ulivyosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwake yeye pekee, yeye pekee tunamwabudu na yeye pekee tunamwomba msaada, kuliko ungelisema naabuduhu wa nasta'inu bihi, maana yake ingekuwa twamwabudu yeye na kuna vingine twastahiki kuviabudu. Kwa hiyo ni uslubu albalaghi lilhasri walqasri liifadati lhasri. Lakini tukumbuke kwamba atawakkuli ni katika ibada kama zilivyo ibada nyingine. Ndiyo maana imekuja kwa msisitizo wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwa sababu mwenye kutegemea kwa Allah maana yake yuko kwenye ibada kubwa, na mtu akitegemea kwa jambo ambalo hana uwezo nalo isipokuwa Allah, akategemea kwa kitu chengine, iwe ni mwanadamu kitu chengine, mtu huyo anakuwa ni mshirikina, shirki kubwa. Kutegemea kwa asiyekuwa Allah kwa jambo ambalo ni katika hususiati zake Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyo itakuwa anafanya shirki kubwa ambayo akifa katika hilo ni mukhalladun finnar. Kwa hiyo tutegemeeni kwa Allah tabaraka wa taala ukweli wa kutegemea, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra takhdu khimasa wa taruhu bitana. Laiti mngelitegemea kwa Allah ukweli wa kutegemea, basi Allah angewaruzuku nyinyi kama anavyomruzuku ndege. Anatoka asubuhi tumbo tupu, anarudi jioni kwenye nyumba yake ndege tumbo likiwa limejaa. Asubuhi akitoka tumbo liko tupu, hajui leo nenda ukotea wapi, yeye achukua sababu ya kutoka. Tumeelewana? Hana shamba anapokwenda, hana kiwanda anapokwenda, hana shangazi labda ana akiba ya chakula, hana mjomba. Yeye anachochukua ni akhdhul asbab, anachukua sababu ya kutoka. Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansib fa inna labiba alaishi min an-nasab. Toka, safiri, kwa sababu siku zote maisha mazuri yanatokana na shida. Unaweza ukaona shida kuacha mji wako na shida kwenda kazini, lakini ile shida ya kutoka ndiyo sababu ya kuleta maisha mazuri. Akasema Imam Shafi, inni raaitu wuqufa alma yufsiduhu, mimi nimeona kutuama kwa maji ndiyo sababu ya kuyaharibu maji. Kusimama sehemu moja, kutochukua action, kutochukua hatua ya kuondoka sehemu ile. Maji yanaposimama sehemu moja ndio yanafanya maji yale yaharibike. Inni raaitu wuqufa alma yufsiduhu fa insara taba, lakini maji yale yakitembea yanakuwa mazuri. Wa in lam yajib lam yatib, lakini yakiwa hayatembei hayawi mazuri. Walqaus, anaendelea kusema Imam Shafi, na vile vile ule mkuki, laula firaqul qausi lam yusib, ule mkuki kama sio kuondoka kwenye upinde, ikachukua ile hatua ya kuacha upinde, basi ile mkuki hauwezi, au ule upinde unaitwaje, ule mshale ule hauwezi kupata. Ili upate kile kiwindo lazima uondoke kwenye nini? Kwenye upinde wake, ndio inakwenda pata. Kwa hiyo vile vile ndege yule Allah tabaraka wa taala amempa kutegemea kwa hali ya juu, mpaka ametupigia mfano sisi wanadamu kwamba tuwe na tawakuli hizo. Wewe unapoamka, acha kulala mpaka saa 3, acha kulala nyumbani, hata kama una kazi, acha kujilalia, toka, utapata barua huko. Wewe wasema maisha magumu, lakini wewe amka saa 4. Wasema maisha magumu, lakini wewe hujitembezi saa yote huko umekaa maskani tu.
Toka. Ndege yule akiamka, chukulia, acha ndege kuku yule, ukimfungulia kuku wa kienyeji huyo atoka aenda tafuta. Vile anavyokwenda zile sababu ambazo Allah naye anampa riziki. Kwa hiyo na sisi tunafundishwa hivyo hivyo, tuwe kama ndege. Kama huna kazi, basi acha kujishikia kitanda. Sasa uko kitandani nyumbani, na sasa hivi tuna ma TV humo, basi utakuta mtoto sasa yote ana remote iko ukumbini pale, sitting room pale, yeye kazi yake kubadilisha channel, alafu wasema maisha magumu. Itakuwa magumu kweli? Ukitoka ile Allah anakubariki kwa sababu ile uliochukua. Unaweza ukafika wewe kijana, mimi natafuta vijana, hebu tafutie vijana wanne bwana, na kazi yangu. Sasa si utatafuta watatu na wewe utakuwa wanne, lakini kwa sababu umefanya nini? Umetoka. Nani atakuja nyumbani kwenu apige hodi, wewe vijana utakuja vijana wanne? Pati. Toka, jizungushe kwa wenzio huko, pitia kwenye kazi kazi huko, utapata nayo. Kwa hiyo ibada ya kutegemea ni ibada kubwa, na wallahi kama utachukua sababu na ukamtegemea Allah tabaraka wa taala, utafungukiwa na maisha, utafungukiwa na yale yalikuwa na wepesi Allah aliyokadiria atakufikia, lakini uchukue sababu. Kuna riziki nyingine hazikufikii mpaka uchukue na sababu yake. Allah hashindwi kukuletea ugali chumbani mwako, hashindwi. Allah hashindwi kukuletea kukuangushia pesa kwenye chumba chao, hashindwi. Lakini riziki zake hizo kaziweka, uchukue sababu, aone jitihada zako za kibinadamu nazo azione, ili Allah na yeye aangushe mambo yako. Chukua sababu zako za kibinadamu, ile kutoka tu pale nyumbani kila tafuta tafuta zege huko na nini, kwa huko unaweza ukatajirika huko utanitana. Kwa bwana, kuanzia leo mimi na miradi yangu hii, nyumba nilijenga uiona hii nyumba ya sita hii, kuna nyingine utakwenda simamia huko Kibaha, sijui utakwenda simamia wapi, wewe utakuwa ndio msimamizi wangu. Lakini sababu ya kwenda, umetoka nyumbani. Tuombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi na atujalie kuichukua ibada hii na kushikamana nayo ili tupate kufungukiwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.